Ndugu zetu msiokuwa Waislamu, jifunzeni hili. Leo Mkristo ama dhehebu lolote kaenda China, Mchina kaingia pale Hartale anapiga ile ataelewa mbongo? Tena sio bongo, samahani. Mwaka juzi nilisoma Biblia moja ya Kizaramo. Tanzania hii imeandaliwa mpaka Biblia tutofautiane, yani Mzaramo akaenda kule Samvula Chole waabudu kivyao. Mimi nikatafuta andiko hilo kwenye Biblia ya Kizaramo nikalikuta, nikasema kweli shughuli hii sio ndogo. Andiko linasema hivi: mweye muhonda kupula puleni vino tata wetu ulikulanga tagwa jako jitunizwe undio wako wize manogela gako gafikizwe hano haulimwengu kama hiko kuulanga utugelele mandia getu utusogezele matozo getu kamba tweye vitu wasegezele watutozele kabili utuge mkugezwa bule ni utuhonye na ija mdumu, yani mdumu ndo ibilisi, bule ni utu haki ya Mungu kilumbo na undeo uo wako na mhiku mpaka milongo na milongo tawile. Sasa Tanzania hii pia kunatengenezwa njia tofauti wa Tanzania pia kwenye ibada wasielewane, lakini Uislamu dunia nzima. Tuseme la ilaha illa Allah. Haya yaliyoelezwa leo hapa katika hutuba ya Sheikh ni sera ya dini yetu ya Kiislamu. Mimi niguse pointi moja tu alafu ama mbili, semeni insha Allah. Ya kwanza kuhusu kutangaza dini. Alipozungumzia swala la dini, Sheikh ametangaza dini ya Uislamu. Muislamu aweje, Uislamu ukoje, raha yake ikoje? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Nami niwaambie basi wasiokuwa Waislamu utamu na ladha iliyomo katika Uislamu. Dakika 10, semeni insha Allah. Uislamu jinsi ulivyotengenezwa ndio dini pekee mifumo yake dunia nzima inakwenda pamoja. Tulivyosali hapa, halikadhalika Sheikh Nuruddin Kishki anaweza akasalisha nchi yoyote nyingine. Ndivyo Uislamu ulivyo. Mfano, ametoa aya anasema katika surati Bani Israil aya ya 19, Allah anasema inna dina inda Allahi alislam, dini ya haki mbele ya Uislamu ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mbele akamalizia aya nyingine akasema faman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yoyote atakayetaka dini isiyokuwa hii ya Kiislamu, mtu huyo dini yake haitokubaliwa na akhera atakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Basi tuwatangazie ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, kwa kuwa nchi yetu imeruhusu mtu kunadi imani yake na ukweli na utamu uliomo katika imani yake, tunawatangazia. Na shekhe leo ametangaza ladha na utamu uliomo ndani ya Uislamu. Mimi nagusa pointi moja tu. Hivi tulivyosali hapa, hakuna dini yoyote ulimwenguni ambapo mataifa makabila mbalimbali mtakutana mkasali mkaelewana kwenye sala zaidi ya Uislamu. Tulivyokuwa haji mwaka jana, tulikaa kikao kimoja na Wachina, hema moja pale Arafa. Wachina wakati wanazungumza kivyao, kila mtu alikuwa kivyake. Lakini tulipoanza labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Bwana mmoja kutoka Tanzania, kijana mmoja hivi anaitwa Somali, alipewa nafasi hiyo na Sheikh Yusuf Kidago asomeshe hiyo talbia pale katika hema letu. Na wale wa China tuliokuwa nao kwenye hema moja wote wakaacha mazungumzo, wakapiga labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Subhanallah.
Ambapo ikitokea dhehebu ama dini yoyote nyingine wakakutana kwenye hema moja mfano wa hivyo ama kikao kimoja mfano wa hicho, kama lugha hawaelewani, hawawezi kuamiliana katika ibada hiyo, haiwezekani. Mfano leo Muislamu atoke hapa aende China, muda wa sala ukifika atasikia Allahu akbar, Allahu akbar, ataacha yake aende msikitini. Waislamu kweli si kweli? Hata asijue Kichina hata cha kuombea maji, lakini kwenye ibada Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'an, inna anzalnahu Qur'anan arabiyya la'allakum taqilun, tumeteremshia Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Lugha hii imetuunganisha kwenye ibada dunia yote. Utaingia msikitini China na imamu wa Kichina akipita kibla vile vile kama Tanzania, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, mpaka mwisho wala dhalin. Na we mbongo amin. Uongo kweli? Sasa je, kuna dini yoyote zaidi ya sisi Waislamu? Ndugu zetu msiokuwa Waislamu, jifunzeni hili. Leo Mkristo ama dhehebu lolote kaenda China, Mchina kaingia pale Hartale anapiga ile ataelewa mbongo? Tena sio bongo, samahani. Mwaka juzi nilisoma Biblia moja ya Kizaramo. Tanzania hii imeandaliwa mpaka Biblia tutofautiane, yani Mzaramo akaenda kule Samvula Chole waabudu kivyao. Nikasoma andiko moja linasema kwenye Biblia Mathayo 6:9 linasema hivi, nanyi msalipo semeni hivi, kwa Kiswahili naanza, sikilizeni vizuri, semeni inshallah. Nanyi msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu, na usitutie majaribuni, na utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amin. Mimi nikatafuta andiko hilo kwenye Biblia ya Kizaramo nikalikuta, nikasema kweli shughuli hii sio ndogo. Andiko linasema hivi, mweye muhonda kupula puleni vino tata wetu ulikulanga tagwa jako jitunizwe undio wako wize manogela gako gafikizwe hano haulimwengu kama hiko kuulanga. Utugolelele mandia getu utusogezele matozo getu kamba tweye vitu wasegezele watutozele kabili utuge mkugezwa bule ni utuhonye na ija mdumu, yani mdumu ndo ibilisi bule ni utu haki ya Mungu kilumbo na undeo uo wako na mhiku mpaka milongo na milongo tawile. Sasa Tanzania hii pia kunatengenezwa njia tofauti wa Tanzania pia kwenye ibada wasielewane, lakini Uislamu dunia nzima. Tuseme la ilaha illa Allah. Kwa ndugu zangu, kunadi dini yetu ni ruksa, lazima watu wafahamu utamu na ladha ya dini yetu ya Kiislamu, na insha Allah Mwenyezi Mungu tujalie mwisho uliokuwa mzuri na tujalie kupata mwisho tuingie Firdausi siku ya Kiyama, tukanywe supu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo zimeelezwa sera za Uislamu. Mimi lengo langu ni kuwasalimia tu, ni ndugu zangu Waislamu mnaosali msikiti huu. Tukijaliwa insha Allah tutahudhuria Ijumaa yote nyingine. Tuwakaribishe sana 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 hivi sasa kujiandaa nanyi na safari ya haji. Tunawahamasisha sana Waislamu vijana, twendeni Maka tukahiji, semeni inshallah. Binafsi nimeandaa mimi programu ya mwezi wa Ramadhani kwenda Umra. Ndugu zangu, Ramadhani 10 la mwisho, kijana jipange, twendeni Umra. Kuna raha sana. Vijana mnaotafuta riziki, maisha magumu, hakuna sehemu ambayo Muislamu utaomba dua hairudi isipokuwa Maka. Mwenzenu mimi naozungumza hapa baada ya kupewa mwongozo na shekhe wangu ndugu yangu Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje kwamba ukienda Maka simama pale Babul Multazim, mwambie Mwenyezi Mungu yote ya kwako yanakuwa. Ndugu zangu Waislamu, jibane bane ufike Maka, semeni inshallah.
Kumi la mwisho mimi nina program, kama uko tayari anza kuweka kidogo kidogo, tutafutane na kundi langu mimi, wote tunakwenda Ramadhani kumi la mwisho tu tunakwenda kufungia Maka. Kwa hivyo mwaka huu ndo sijaenda, lakini inshallah mwakani mambo yanaendelea. Ukijaliwa ungana pamoja nasi, weka kidogo kidogo, ukafungue mipango. Wenzio njaa zimeisha kwa ajili ya Maka, utapigiwa maramli mpaka ukome na mambo yanabaki hivyo hivyo. Lakini wallahi kama unakwendaga milimani kwenda kutambika, huwa mnaenda si kwenye ukoo wenu kufanya tambiko. Jamani, sehemu ya kwenda kutambika halisi ni Maka. Ukifika Maka kuna maeneo mimi nitakuelekeza. Mwanzo nishakuwa mwenyeji, nishaenda karibuni mara tatu, nishakuwa mwenyeji. Sasa nitakuelekeza basi, sehemu hii usicheze, hapa usicheze, hapa koma, hata kama utasukumwa ng'ang'ana, mwambie Mwenyezi Mungu mambo yako, alafu rudi Bongo uniambie. Ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kutengeneza chumi zetu. Mashetani wametukalia, wanga wametukalia, vibwengo tunasimama nao. Sisi twendeni Maka tukamwambie Mwenyezi Mungu majambo. Semeni inshallah, semeni tena inshallah. Ujumbe huu wafikie na wewe wafikishie watu wengine. Kumi la mwisho inshallah tujiandae kwenda umra Maka, lakini pia watu wa haji karibuni, I Travel Haji and Umra, taasisi ya kina Sheikh Taha Suleiman Bani, katika walimu wakubwa wa dini hii ya Kiislamu nchini Tanzania wanaofanya juhudi hii ya dini, na ndio wadhamini pia wa mashindano ya Qur'ani ya Al-Hikma Foundation, na wao katika wadhamini wamo. Ndugu zangu Waislamu, karibuni, semeni inshallah. Basi niishie hapa nisiwachoshe. Wallahu waliyusalihin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.